Kwa hiyo ninachokwambia ni hapa kwamba unapomuunganisha mtu katika biashara yako, sawa? Maana yake umemuuzia biashara. Biashara ya mtandao ina pande hizi mbili.
Mbili.
Inatatua matatizo haya mawili.
Mawili.
Tatizo la kwanza ni kwamba watu wanaumwa magonjwa kwenye kampuni yetu mfano. Anaumwa mgonjwa, maana yake unatatua changamoto ya kiafya ya mtu, anakupa hela kwa sababu umetatua changamoto. Kwa thamani ambayo unaiadi kwake ni kwamba unampa kitu ambacho kinafanya afya yake iwe bora. Ndio maana tunaingiza hela. Huo upande wa kwanza. Na huo upande watu wanaohitaji ni nani? Watu wanaoumwa bawasiri, watu wanaoumwa tezi dume, watu ambao wanatafuta watoto, watu ambao wanatatizo ya viungo, au ni wateja wetu. Kwa hiyo lugha ambayo unaongea naye mteja wako ni kwamba kuna dawa ambayo itakusaidia, ina hichi na hichi na hichi. Unamuonyesha shuhuda za watu waliopona kwenye Biblia, kwenye kupitia hizo dawa. Unamuelimisha kuhusu hizo dawa, anatoa hela hizo dawa. Wewe unaongeza faida yako kidogo, unachukua hela. Maana yake huyo ni customer, ni mteja. Moja, upande wa kwanza. Upande wa pili, unawasaidia watu ambao wana shida ya kujiongezea kipato, wanataka biashara ya kufanya. Kwa hiyo unawauzia biashara ya kufanya, ndio maana wanatoa hela ya kiingilio. Lakini sasa akishanunua ile biashara, sababu biashara inatakiwa iwe na mfumo ambao unafanya kazi, ndio hivyo. Sasa mara nyingi watu wengi wanachanganyikiwa kuhusu mifumo ya biashara ya mtandao. Wanasema kwamba kampuni yetu unanunua tu mfumo. Mfumo unautengeneza wewe, ila sio kampuni. Kampuni imekupa tu fursa tayari kwamba unaweza ukauza hichi kitu kupitia kampuni yetu. Wenyewe upande wao ni wa bidhaa peke yake. Kwa hiyo sasa kwenye mfumo tunatengeneza nini? Mfumo maana yake nini? Maana yake unatakiwa umpe yule mtu utaratibu wa kufanya biashara ili afanikiwe. Na anafanikiwaje yule mtu? Kwa kufanya vitu hivi viwili tu.
Viwili.
Aidha amewahudumia watu wengine ambao wanaumwa magonjwa akaingiza hela, si ndio hivyo? Au amemuelimisha mtu mwingine kuhusu mfumo wa biashara na yule mtu akanunua biashara. Kwa kufanya hivyo yule mtu analipwa. Kwa hiyo mkikaa, kitu kingine chochote ambacho unakifanya, haijalishi unafanya nini, aidha unasoma kitabu au unasoma bidhaa, okay? Au sijui unakaa unaelimisha, unawaeleza watu jinsi ambavyo kampuni yako ni nzuri, hivyo vitu havikuingizie hela. Kwa hiyo hizo tunaziita minor activities, sio major. Major activity katika biashara zetu ziko hizi nne tu katika biashara yetu. Major activity ya kwanza ni kwamba wewe unaongea na mteja ambaye ana shida ya dawa, unamuelimisha namna ambavyo dawa zako zinafanya kazi. Kwa sababu ukishamaliza pale kuna hela itaingia, kwa sababu yule mtu akisema nachukua hii dawa, maana yake wewe unaingiza hela. Sio hivyo? Major activity ya pili ni kwamba wewe unaongea na mtu ambaye anahitaji kufanya biashara, anahitaji kununua mfumo wa biashara. Huyo mtu ukiongea naye akielewa kuhusu mfumo wa biashara atatoa hela. Akitoa hela pale, maana yake wewe utaingiza nini? Hela, kwa sababu kanunua biashara kutoka kwako. Sio, umepata point hapo?
Ndio.
Vile vile ili uingize kuingiza hela tena, unaongea na mtu wa mtu wako kwenye timu ambaye umemuuzia biashara. Okay? Maana yake tunamuita downline. Kama mama, downline wako ni huyu, okay? Mama downline wako ni huyu na huyu. Zaka, hao wote ni downlines wako. Mimi nyinyi wote ni downlines wangu. Maana yake ndio maana niko hapa. Nipo hapa naongea na wateja wenu ambao wangenunua bidhaa. Kwa sababu najua hivyo wewe utaingiza hela, lakini nitaingiza hela vile vile. Kwa sababu nimekuuzia biashara, inatakiwa ifanye kazi uingize faida, sio hivyo? Kwa hiyo nikikusaidia ukaingiza faida, wewe nikaongea na mteja wako, maana yake wewe utaingiza hela kwa sababu nimekuuzia biashara.
Ndio.
Makubaliano yetu ni kwamba tutafanya biashara, tutaingiza kipato, sio hivyo?
Ndio.
Nitakiwa nikusimamie ili uweze kufanya hivyo vizuri. Maana yake nikifanya kuongea na wateja wako mimi wewe, mimi nitaingiza hela. Na nikikusupport ukajua wewe kuuza, maana yake mimi nitaingiza hela. Maana yake hiyo ni major activity vile vile. Lakini vile vile major activity nyingine ni kwamba naongea na watu wako ambao wanataka kufanya biashara. Hao watu wakinunua biashara au wakiamua kujiunga, maana yake wewe unaingiza hela, mimi naingiza hela, si ndio hivyo? Ndio maana mimi nipo hapa. Mama, sijawahi kuongea na mteja wako hata mmoja. Sijawahi. Okay. Mtu katika biashara ambaye anataka kujiunga kwenye biashara, nimewahi kuongea naye na kumuelimisha biashara wako. Nimewahi, nimesupport. Maana yake hapa nafanya nini? Mama, nilivyokuja hapo mwanzoni nilikuwa nimekuuzia biashara, natakiwa nifanye kazi, si ndio hivyo?
Ndio.
Na imefanya kazi, kuna mama amejiunga, mama naye alijiunga, si ndio?
Ndio.
Mama naye unatoka umejiunga, ambao mimi nilifanya nikafanya presentation wakajiunga. Na kuna wateja wako ambao nimeshawahi kuongea nao, si ndio hivyo? Okay. The same na nyie hivi. Ndio maana tupo hapa leo, Yusta ana mtu ambaye anataka kujifunza biashara. Tumeshaongea naye huyo mtu sisi, wewe hujaongea naye, si ndio hivyo? Ameelewa. Sio, umepata point yangu. Kwa hiyo hizo ndio major activities ziko nne tu katika biashara yetu.
Ndio.
Nikikufundisha kuhusu dawa za bidhaa, soma dawa, jifunze, nenda kajifunze usiku peke yako. Sio nipate mtu unaelewa? Kwa sababu hiyo haikuingizii hela, yani wewe utakao utajifunza dawa.
Nakuelewa.
Nikikufundisha jinsi ya kuandika orodha, kaa muda wako wa ziada, andika orodha umalize, kwa sababu hiyo haituingizie hela.
Tunaingiza hela pale tutakapokuwa tunawapigia wale watu waje kujifunza biashara. Akijiunga ndio tunaingiza hela. Kwa hiyo inabidi tu control activity ambayo tunazifanya. Nikiongelea tukianza kuzungumza kuhusu bidhaa, okay? Jinsi zilivyo, tukaanza kuongea, tukiongea na mteja ndio tunaingiza hela, sio hivyo? Kwa hiyo unatakiwa ujifunze wewe mwenyewe unapoanza biashara hii, na ndio maana uko hapa na kuguide sasa ili ufanye biashara sahihi, kwamba focus katika vile vitu tu ambavyo vinakuingizia hela katika biashara yako. Usitumie muda mwingi kukaa unasoma bidhaa, unakaa unaandika orodha, unaongelea jinsi ambavyo mtu fulani atakuwa mzuri au mbaya. Hiyo haikuingizia hela.
Yeah.
Okay? Tunaelewana jamani, eh? Tuko vizuri jamani. Okay, tumeelewana hiyo sehemu, eh? Mmeielewa vizuri. Kwa hiyo usije nikikutumia notes mule ndani kwenye group.
Sana. Samahani kidogo.
Soma zile notes. Tukija kuanza kufanya kazi tunafanya kazi. Maliza huko. Nikikutumia sijui training fulani ya kufanya kitu fulani, fanya huko. Ila isije kuwa mchana muda ambao unatakiwa kuongea na mteja, eti huko unasoma dawa, unasoma shuhuda, unajifunza. Jifunze usiku katika muda wako ule pale.
Tena kama hicho cha dawa ndio
Ukifika mchana ni muda wa kuwapigia watu simu, kuongea na wateja. Kupigia simu, kuongea na wateja. Kama unashindwa unaona wewe, mama, mteja wako yule yuko wapi? Leta niongee naye kwa sababu akinunua mimi naingiza hela, unaingiza, unaingiza hela. Tunaona jamani. Tuko vizuri, eh? Nadhani tumeelewana fresh hapo sasa. Okay, tukate hiyo video sasa, alafu tutoe nyingine sasa.